Viongozi wa upinzani nchini wamezidi kuilaumu serikali kuu kwa ahadi hewa, hasa kwa waathiriwa wa mkasa wa moto uliotokea eneo la Embakasi Mashariki jijini Nairobi. Viongozi hao wakiongozwa na kinara wa Azimio Raila Odinga wamemshambulia naibu rais Rigathi Gachagua na gavana wa jiji la Nairobi Johnston Sakaja kwa kukosa kuchukulia swala hilo kama la dharura. Odinga amezungumza haya katika eneo bunge hilo la Embakasi ambapo aliandamana na mbunge wa eneo hilo Babu Owino. Mwanahabari wetu Felix Wanjala anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Viongozi wa upinzani wameishtumu serikali kuu kwa madai ya kutolichukulia swala la mkasa wa kulipuka kwa gesi katika eneo la Embakasi kwenye kaunti ya Nairobi. Viongozi hao wanashangaa ni vipi kampuni hiyo iliendesha shughuli zake karibu na makazi ya wananchi.
This is a result of negligence of duty. This is an accident which should not have taken place if the authorities in charge the responsibility of inspection and supervision did their jobs. There's no reason why an institution handling dangerous materials like LPG should be put within the vicinity of a residential area.
Odinga ambaye aliandamana na mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna walimshambulia gavana wa kaunti hiyo Johnson Sakaja kwa kufumbia macho shida zinazowakumba wananchi na badala yake kuwa mstari wa mbele kuwanyanyasa kwa kutumia askari wa kaunti. Sifuna amedai biashara nyingi haramu zinaendeshwa jijini Nairobi kutokana na ufisadi serikalini.
Kama tungekuwa na serikali ambayo inawajibika, hili jambo halingefanyika. Baba, ukiongea na hawa vijana hapa, serikali ya Ruto na hii serikali ya Sakaja ya Kanjo hapa wanajua sana kufuata watu ya chang'aa.
Kwingineko, mbunge wa eneo hilo Babu Owino amemshambulia naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa kufeli kutimiza ahadi ambayo aliwapea waathiriwa wa eneo hilo. Aidha, ameitaka serikali kuu kuwatafutia wakazi hao mahali mbadala pa kuishi kwa kupoteza makao yao.
Sema ya kwamba Ruto, hawa wananchi wako over 300 in number. Hawa wananchi wote hawana mahali pa kwenda. Hawa wananchi wapewe zile affordable houses zenye zimeisha.
Alipowatembelea waathiriwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, Odinga amedai kwamba ni jukumu la serikali kuhakikisha inatoa usaidizi hasa kugharamia matibabu. Hii ni baada ya viongozi hao kutoa mchango wao. Odinga amesema mkasa huo ulitokea kwa sababu ya wafanyikazi wa idara hiyo kuzembea kazini. Hayo yakijiri, Rais William Ruto amesafiri kuelekea Japan kwa ziara ya kiserikali. Inadaiwa kwamba rais atapata mkopo wa shilingi bilioni 160 kutoka katika taifa hilo, ikizingatiwa deni la taifa limefika takriban shilingi trilioni 11.1, huku idara ya EACC ikitazamiwa kuanza uchunguzi wa jinsi serikali inatumia rasilimali.